Sana.
Oh.
Yes.
Sasa tumekuja tumefanya DNA, ndio tupe mama amani, si ndio?
Ni kweli. Unajua sasa mimi kama mchungaji, mimi ni mchungaji wa roho zote na kila mtu na ugonjwa wake, siwezi nikamwambia mtu wewe nenda. Sasa mimi baada ya kumwombea niliona moyo wake sana unataka kufikia, nikasema mimi sina namba ya Bahati, lakini kile nitakachofanya nitakupatia platform ujiongelee, uongee, na ukiongea najua kwamba utamfikia Bahati, na Mungu akatenda ikamfikia.
Ni kweli. Haina.
So mengine ni mapenzi ya Mungu.
Wacha tusubiri.
Yes, asante.
Umefanya kazi mzuri. Sawa, mbarikiwe sana. Mam, salimia pastor mam.
Asante.
Ndio. Dr. Tu, thank you.
Thank you for choosing us.
We appreciate and thank you for accommodating us with the online fraternity.
Sana mchungaji akanisalimia. Mchungaji labda alifikiria mimi mchungaji nilikuwa too strong. Na nikasema liwe liwe. Hey, makamera zilikuwa mingi. Tangu sijawahi ona paka mwenyewe nikasema atisalamia, nikasema haki chenye tu mimi nastuka, sijawahi ona makamera hivyo hata vile nakaa kwa TV mimi sijawahi ona.
Hivi karibuni tunaomba ombi kwamba Mungu ainue maisha yake. Hallelujah. Amen. Najua kwamba Mungu sio Mungu ambaye yuko confused. Hallelujah. Na kile Mungu ameanzisha atamaliza in Jesus name. Namuombea kibali kikubwa. Hallelujah. Maana hata jina lake limejulikana dunia yote na vile limejulikana, namuombea kibali kikubwa katika maisha yake in Jesus name. Kwamba Mungu ajidhihirishe katika maisha yake na Mungu akutane na hitaji la moyo wake in Jesus name. Amen.